Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa majina. Kwanza kabisa na ninaitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo. Nipende kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho kinaruka kila siku ya asubuhi. Unapata mahubiri haya kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi na kuendelea. Mungu akubariki sana unapokwenda kupata nafasi hii ya kipekee kutafakari maandiko matakatifu. Na siku ya leo katika wiki hili kanisa limesimama katika wazo kuu linalosema uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwanza kabla sijaendelea, ninaomba tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa ambao Mungu umetukirimia sisi watoto wako. Tunakuja mbele za uso wako, e Mfalme. Kwa hakika kabisa tunaanguka mbele ya madhabahu yako. Tunaomba Mungu uangalie, ukutane na mtu huyu, ukutane na kijana huyu, ukutane na watumishi wako hawa ambao Bwana wametenga muda wao na wakati wao kwa ajili ya kulitafakari neno la Mungu. Ninakuja mbele zako e Mfalme, uzidi kuwa pamoja na kila mmoja, na Bwana hata sasa tunapokwenda kufanya matafakari haya, uongozi wako wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi, ukatuongoze, ukatufundishe namna ya kuishi katika makusudi na neno lako, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwanza kabisa katika wazo kuu katika wiki hii tunasimama katika wazo kuu linalosema uongozi wa Roho Mtakatifu. Katika uongozi wa Roho Mtakatifu kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukawa tunayaangalia. Kwanza tuangalie Roho Mtakatifu ni nani. Tukiwa tunamtafsiri Roho Mtakatifu tunaweza tukachukua miaka na miaka kutafsiri. Inaweza ikachukua miaka ya kuwa darasani na kuitafuta PhD. Lakini kitu kikubwa ambacho na bado unaweza ukakipata, ukapata na PhD, ukajifunza, ukaenda kwenye mavyuo mbalimbali, lakini bado usiwe na maana, usiwe na maana kamili kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana maana kubwa sana katika maisha yetu na tunapaswa tuone hilo jambo katikati yetu. Roho Mtakatifu ni utatu. Na tukizungumza utatu tayari hiyo ni topiki kubwa sana ambayo inaweza ikachukua miaka na miaka kuanza kujifunza nayo. Inaweza ikachukua topiki nyingi sana kuhusu habari ya utatu mtakatifu. Lakini itoshe kusema ya kwamba kikubwa ambacho tunapaswa kukiona hapa, Roho Mtakatifu ni utatu katikati ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Maandiko yanaeleza kwamba sisi tunapaswa kumwamini huyu Mungu, lakini hatuwezi kumwamini Yesu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Yanaeleza tukiisha kumwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu yeye anashuka katikati yetu kwa kila aaminie. Na tunapomwamini Mungu, tunapomwamini Kristo, Mungu anatupatia nafasi ya kushushiwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunaona Yesu Kristo wakati anapaa kwenda juu mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake katika Matendo sura ile ya kwanza ya kwamba anakwenda kuwaandalia makao, na jinsi anavyokwenda ndivyo hivyo hivyo ambavyo tutamuona akirudi. Lakini wakati anapaa kwenda juu mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninawaletea msaidizi, na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi atakuwa mshauri kwenu, atakuwa kiongozi kwenu. Na walipoahidiwa ya kwamba watapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na walivyozipokea, kwa sababu walichokuwa wakihitaji hawa ni uongozi wa huyo Roho Mtakatifu kuweza kuwasaidia kusogea mbele kwenda katika hatua nyingine. Na kitu kilichotokea ni kitofauti kidogo, maana walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu wakaendelea kuishi maisha yao. Na walipoendelea kuishi maisha yao mpaka dhiki ilipotokea. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, unaona na kuelewa kwamba baada ya kupokea nguvu pale wakatoka, Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa kwanza, wakatoka sasa kwenda kueneza injili sehemu mbalimbali kwa kila kiumbe. Na ile ilikuwa wao wenyewe walikuwa wakiishi katika hofu, ni nani ambaye atawaongoza, ataanza safari ya kwenda kuwahubiria wengine. Na wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo walivyopokea ile nguvu, wakapokea pia na uongozi wa Roho Mtakatifu kuwasaidia kwenda na kuwafikia watu mbalimbali. Uongozi wa Roho Mtakatifu una kazi kubwa sana katika maisha yetu. Na maandiko yametuambia kwa kila muamini au wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo waliishi kumwamini Kristo, waliishi kumwamini ya kwamba Huyu ni Mungu, huyu ni Yesu Kristo, kwa sababu matendo makubwa walikuwa wakiyaona kupitia kwa Yesu Kristo. Waliweka imani kuhusu habari ya huyu Yesu. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa nao kwa muda mrefu akawaahidia nguvu za Roho Mtakatifu. Na hizi nguvu za Roho Mtakatifu hazikuwepo, pengine hazikuwashukia wakati Yuda alikuwepo, kwa sababu ziliahidiwa baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda juu mbinguni. Na zilivyoahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, Yuda Iskariote hakuwepo kipindi kile. Pengine angekuwepo na angekuwa ni miongoni mwa wale watu. Lakini lile neno na kitendo cha kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo ilionyesha kuto kumwamini huyu Yesu Kristo na kumsaliti. Sisi sote tunaweza tukawa sehemu ya Yuda kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo. Na kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo kutatuondoa sisi kuwa na imani ya kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Na ndio maana tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu, kumwamini huyu Yesu kwamba ni Mungu kweli katikati ya maisha yetu, ili tuweze kuzipokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza zikasema na wewe kwa namna mbalimbali. Zinaweza zikasema na wewe kwa namna ya sauti, zinaweza zikasema na wewe kwa namna ya maandiko matakatifu, zinaweza zikasema na wewe kwa namna mbalimbali. Anaweza akatumia hata watu, akatumia maandiko, akatumia manabii, akatumia namna yoyote, watumishi mbalimbali anaweza akatumia huko. Hata mtoto mdogo anaweza akakuambia kuhusu habari ya uwezo wa Mungu. Hata sisi wenyewe tunakuambia kuhusu habari ya nguvu za Mungu. Na nguvu hizi zinapatikana kwa kila aaminie. Ndio moja ya kati ya sharti kubwa la nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, kitu cha pili tunapokea uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunakuwa tayari kuzipokea, tunakuwa tayari kumsikiliza huyu Roho Mtakatifu, nguvu zake zinasema nini kwenye maisha yetu. Na ndicho kilichotokea kwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, kilichofuata kilikuwa ni uongozi wa Roho Mtakatifu, namna gani watamove na kwenda kuwaeleza watu wengine, kuwaeleza watu kuhusu habari ya kweli ya Mungu na kufanya miujiza mbalimbali. Na tunaelezwa pia katika mstari ule huo kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 8, tunaelezwa pia walifanya, wakina Filipo walifanya miujiza mingi tofauti, kwa sababu waliongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na tukirudi katika kitabu katika Agano la Kale, tunaona kuna watu ambao walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wakiwepo wakina Daudi, wakina Musa, wakina Sauli. Waliongozwa na Mungu hao, waliongozwa na nguvu za Mungu. Walipata nguvu za Mungu kuwaongoza katika kazi zao. Kiwemo wakina Musa anakwenda anakutana na Mungu katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto na hakiteketei. Mungu anazungumza naye, na Musa akasema, mimi ninakwenda kuwaokoa wana wa Israeli katika nchi hile, niwaambie ni nani amenituma. Na Yesu Kristo akasema, niko ambaye niko nimekutuma. Na huyu Yesu na huyu Roho Mtakatifu wakati kipindi cha Musa, na Musa alipokea ile nguvu na kuweza kwenda kwa ajili ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Ilikuwa ni nguvu ya Mungu ilimtoa pale wakati anazungumza naye, wakati anazungumza katika kile kijiti, na kwenda katika nchi ile ya Kanani, ya katika nchi ile ya Misri, na kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Uongozi wa Roho Mtakatifu unaambatana na nguvu za ulinzi wa Mungu. Tunaweza tukawa tuna mashaka mbalimbali, tunaweza tukawa tuna mambo mengi ambayo mengine yanatutia hofu katika maisha yetu ya kiroho, hofu katika maisha yetu ya kimwili, hofu katika maisha yetu mbalimbali. Inaweza ikawa ni nyingi. Hata Musa alisikia hofu, anakwendaje kuwaokoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa? Na katikati ya ile nchi ya utumwa kuna wanajeshi kule, kuna majeshi, kuna namna nyingi ambayo pengine angepata changamoto kubwa kuwaeleza wale watu watoke katika nchi ile. Haikuwa rahisi. Hata wewe mambo ambayo unayapitia haiwezi kuwa rahisi bila msaada wa Mungu katikati yako, haiwezekani.
Bila nguvu za Roho Mtakatifu haiwezekani. Bila uongozi wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Musa aliongozwa na Mungu akamwambia, nenda, ninakutuma, niko ambaye niko. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaachilia ujasiri ndani yetu. Mungu akusaidie leo hii. Tuendelea kesho. Mungu akusaidie, akuvushe katika changamoto mbalimbali, na Mungu akubariki. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wema na baraka zako. Asante kwa kuwa Bwana umetupatia nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda majaribu, ili tuweze kushinda changamoto mbalimbali. Tazama mtumishi wako huyu ambaye Bwana pengine anapitia mambo mengi na changamoto nyingi na nyingine hajui atafanyaje. Bali Bwana tumejifunza siku ya leo ya kwamba Bwana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu una uwezo wa kutuvusha, una uwezo wa kutusaidia. Uongozi wako Bwana ukatuongoze. Muongoze kijana huyu, muongoze mama huyu, muongoze kijana huyu, Mungu, muongoze baba huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila changamoto anayoipitia Bwana, inawezekana ya kiafya, inawezekana ya katika ndoa yake, Mungu msaidie na ukamvushe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza wakati wa Bwana uliokubalika katika maisha yako, baraka zako Mungu zikashuke juu yake, zikamtoe pale alipo. Inawezekana yupo katika kifungo cha dhambi, inawezekana yupo katika kifungo cha magonjwa, inawezekana yupo katika kifungo cha mambo mbalimbali. Bwana Roho Mtakatifu msaidie kutoka katika hivyo vifungo, msaidie, zungumza naye, mtoe katika kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza station hii na channel hii St. Alban's TV. Tuonane kesho. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.